Kwa muda. Kwanza kabisa nimefurahi kukaa hapa mbele yenu leo na inaonekana jinsi gani discipline. Discipline sana, okay. Lakini leo nazungumzia kitu kuhusu jinsi gani mpaka hapa nilikofika ili muone haikuwa kwa muda lakini. Sisi tumeelewana? Yeah. Chukua time yangu shuleni. Yeah. Nasikia? Yaani tulikuwa, yani babangu alikuwa na uwezo. Familia yangu ya kimaskini, lakini babangu alikuwa na uwezo. Na nilikuwa naishi na babangu. Sema kwa sababu gani hakutaka anipe yale malezi ya maisha mazuri yale nani. Ili mradi alifanya vile ili mradi aone ni jinsi gani naweza nikasoma kwa bidii bila, yani unaelewa ile, ukaelewa kwamba apate tabu naenda shule, labda unaweza ukawa na una focus shuleni kwa sababu unatembea kwa miguu. Mimi nilikuwa natembea kwa miguu mpaka shuleni, naongelea primary. Nilikuwa nakwenda kwa miguu mpaka shuleni. Sasa kwa kujua kwamba niliambiwa kwamba elimu ni muhimu sana. Niliambiwa lakini sikutilia maanani. Sema wakati naenda shuleni nilikuwa napita vibao vya shule vingi sana. Kila kibao kimeandikwa elimu ni ufunguo wa maisha. Ukienda huko shule elimu ni ndio kila kitu. Kwa katika kila vibao nilikuwa nikiona, nikisafiri labda mikoani, labda nikienda sehemu zingine, nikitoka shule nikiwa natembea tembea nakutana na shule zingine, si unajua katika hayo maisha. Sio kama unasoma hapa eti haijalishi, haionyeshi kwamba eti kwamba hujui shule zingine. Nilikuwa naziona shule zingine. Lakini shule zote zilikuwa zinaandikwa same thing kwamba elimu ni kila kitu. Elimu ni ufunguo wa maisha yako. Elimu ni mwanga, mwangaza. Kuna hizo kauli mbiu nyingi sana. Simshazisikia lakini. Kwa hivyo nikaona kwamba ni kweli kabisa. Baadaye nikaja nikagundua hata kama una kipaji, umezaliwa na kipaji cha kuchora, kipaji cha kuimba, kipaji cha kusuka, kipaji cha unajua uongo pia kipaji. Yeah. Kipaji cha uigizaji, kipaji cha vipaji yani. Lakini kama ulikuwa utumie akili shuleni, utafanya kipaji chako kitakuwa na upungufu lazima. Kwanza kabisa utakutana na watu. Afu ukiwa maarufu sasa, sababu kipaji chako kimekusaidia baadaye. Kama ulikuwa hujasoma, unajua yao. Umesikia? Kama ulikuwa hujasoma unakuwa sasa, yani kama unakishusha kipaji chako, sababu hata ukiwa maarufu ni lazima utasimama mbele za watu kama hivi, utakutana na watu. Asisemi kwamba kuzungumzia tu muda, lakini nazungumzia lugha, upevu wa akili yako. Kipaji chako unaweza kukiongeza kama ukiwa umesoma. I mean, ukiwa umesoma unaweza ukawa unabuni vitu deep. Kama mimi nikiandika nyimbo naandika nyimbo deep. Yaani nakaa naambia Alikiba alifikiria nini? Yeah. Lazima elimu itakusaidia sana. Mimi elimu imenisaidia sana katika asilimia, naweza kusema asilimia zote, japokuwa sijasoma sana, lakini nilivyoishughulisha akili yangu imenifanya niweze kuwa naweza kuandika vizuri, kumfanya mtu afikirie kwamba Alikiba alifikiria nini. Tunazungumza Kiswahili lakini mimi nazungumza Kiswahili hicho hicho nakiweka katika situation ambayo inaweza kufanya ukaelewa kirahisi na ukaenjoy muziki. Kwa hivyo elimu ni kila kitu.